Yaani wao wakijua mbele, si tunajua nyuma. Kwa hiyo kama wanacheza wacheze kweli. Mzee Mpili bwana anatafuta hela za kujenga sasa hivi bwana. Wewe umeona wapi mzee eti mchawi anaongea bwana? Wewe mechi kucheza unaongea? Nyinyi mmeona?
KS kasema yeye ana watu, yeye ana watu.
Sawa, inawezekana wana watu lakini hao watu yani hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo kama yeye ana watu hata sisi tuna watu. Lakini sisi, mimi nawaambia kitu kimoja kwa sababu nawapenda. Unajua wasipoangalia wa jamaa watachukua kikombe cha kahawa. Yaani wasipoangalia kikombe ambacho watakimiliki kitakuwa ni kikombe cha kahawa. Watakichukua. Na mechi na Coast nitawaletea hadhi ya kikombe ambacho wanatakiwa wakichukue. Kwa hiyo kama wanataka kufanya wafanye kweli, wasituigizie. Unajua sasa hivi sisi kuongelea vitu vidogo vidogo hivi sio hadhi yetu. Unajua tushapita huko. Yaani mimi ni bingwa. Yaani hapa nilipo mimi ni bingwa. Nimenielewa? Unajua ukiwa bingwa hata kama una hela unajikuta uko yani uko karibu na matajiri. Unajua unajua ndugu zetu wana ukwasu. Miaka 4 sio mchezo. Yaani wasijisaulishe eti malengo ya timu kubwa sisi Simba ni kuchukua ubingwa, sio kumfunga mtu fulani. Sio, umenielewa? Ila malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Unanielewa? Brother, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi malengo yetu ni ubingwa. Na ubingwa tayari tupo nao. Ni swala tu la TFF. Yaani sijui TFF wanakwama wapi. Sasa wangejinyonga, mnyewe mngeshuhudia vifo ambavyo havina sababu za msingi bwana. Ungeshangaa mtu kajinyonga, mwingine kajitoboa toboa visu, mwingine kampa mtu talaka huko. Kwa hiyo sisi tumezuia vitu vingi.
Ubinadamu.
Yaani ni hali ya ubinadamu. Sisi tuna moyo. Yaani tunapozungumza tuna moyo, tuna upendo. Hatutaki kuona mtu labda anashuka daraja. Yaani tunachotaka hizi timu ndogo nazo zifurahie. Na ndio maana nakwambia sisi hatutaki Coast tuwafunge. Yaani ninachokitaka mimi kama wachezaji wetu, benchi la ufundi, uongozi wa Simba unanisikia, Coast tusiwafunge. Watashuka daraja hawa. Sisi sio lengo letu. Si umenielewa? Lengo letu ni kuona hata hizi timu ndogo zinafurahia kusherehekea. Sio kuchukua ubingwa kwa sababu sisi tupo sana. Mara 10 tupo. Yaani kuchukua ubingwa ni never. Yaani sisi tupo. Yaani kombe ni la kwetu. Labda wafanye mbinu ndugu zetu waliibe. Lakini kulichukua kwenda nalo sijui eti wao ndo wameshinda. Sisi tunachoka.